7. Mimi hakuna mtu ambaye nimeomba naye. Alafu hii orodha wamejumlisha hii idadi ya wanufaika, wamepata namba ya 1961. Mimi ukiniambia orodha kamili ya waliopata mkopo, maanake orodha kamili haipaswi kutoka kule idadi ya wanufaika. Orodha kamili inapaswa kutoka kwa walioomba, ambao mfano Dar es Salaam wameomba watu 18. Lakini katika hao watu 18 ambao Dar es Salaam wameomba, huku mbele wameweka idadi ya wanufaika 306. Wameongeza wanufaika kwa kila mtu aliyoomba kuonesha kwamba waliopata ni wengi. Mfano mkoa wa Arusha waliopata ni hii kampuni ya kwanza 1, 2, 3, 4. Lakini huko mbele wamesema idadi ya wanufaika wameweka 185. Kwa hiyo hoja inabakia pale. Mwanzo mimi nilikuwa najua kwamba labda hii idadi ya wanufaika walioniwekea mbele huku labda ni wale watakaonufaika na value chain. Mfano mtu anauza, mfano mimi nauza viazi, nakodisha gari, wale watakaobeba viazi vyangu nitawalipa hela, wale wakulima wanaoniuzia nitawalipa hela, yani value chain analysis. Lakini hii ya idadi ya wanufaika wao sio value chain analysis, kwa sababu wameweka mwanamke, wanawake watano, wanaume wanne. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kana kwamba wao walipata hii orodha ya wanufaika kutoka kwenye taarifa yangu, maombi yangu ya mkopo. Maombi yangu ya mkopo mimi niko mwenyewe, hakuna orodha, hakuna idadi ya wanufaika wengine huku, niko mwenyewe. Kwa hiyo ninachokiona mimi, wizara imeongeza idadi ya wanufaika ili ionekane waliopewa mikopo ni wengi. Sio kweli. Kwanza walioomba, wizara anatuambia ni 30,384. Waliopata, walionufaika, wizara inatuambia ni 1961. Lakini katika hao walionufaika, mimi ndio mgogoro wangu, wizara imejumuisha na hizi namba za pembeni idadi ya wanufaika. Nimejitolea mfano, mimi nimeomba mwenyewe, sikuomba kama kikundi, ila wameniongezea idadi ya wanufaika watu 10 ambao hawakuwepo. Sasa hao watu 10 wametokea wapi? Na hao watu 10 wamejumuishwa miongoni mwa watu walionufaika. Ndio maana nazungumza utolewaji wa hii mikopo bado kuna changamoto nyingi sana. Na nilizungumza hapa kwenye press yangu kwamba nitazungumza, haijalishi wamenipa, haijalishi wameninyima, na lazima niende mpaka mwisho na huu mchakato kujua, kwa sababu mpaka sasa hivi wanasema hizo fedha wameshazitoa, ziko kwenye mchakato wa CRDB, lakini bado hawajaingiza fedha, hakuna hela. Kwa hiyo sijui, nataka nione mpaka mchakato wa uingizaji wa fedha, mchakato wa marejesho ya hizo fedha. Na rai yangu kwa wizara, idadi ya vijana waliopewa mkopo ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya walioomba. Na wizara imeongeza idadi ya wanufaika mbele kwamba wanawake 6, mimi wameniwekea wanaume 7, wanawake 3, kwa jumla eti wanufaika 10. Mimi sikuomba kama kikundi, niliomba mimi mwenyewe peke yangu. Hiyo idadi ya addition ya watu 10 imetoka wapi? Na watu 10 wamejumlishwa kama ni watu ambao wamenufaika kupata hii orodha 1961. Bado utolewaji wa hii mikopo sio rafiki. Rai yangu, na tunaitaka wizara haraka sana ifungue dirisha la pili la vijana ambao hawakuweza kunufaika wapate mkopo. Tunaitaka wizara iondoe masharti ya mambo ya leseni sijui na kijana kuwa na eneo la biashara.
Ili vijana ambao wanaanza biashara wanufaike. Tunaitaka wizara. Nimeona kuna hoja hapa wanasema vijana wengi wamekosea, sijui kutuma maombi. Si kweli. Mimi najua vijana ambao maombi yao yalikuwa mazuri zaidi hata kushinda yangu, wamenyimwa mkopo. Kwa hiyo hii inanipa mimi hitimisho kwamba utolewaji wa hii mikopo bado kuna siasa. Naitaka wizara katika utolewaji wa hii mikopo watangaze dirisha la pili, uwazi uongezwe, na nitaendelea kuupdate kasoro zote mpaka hatua ya marejesho hii mikopo. Idadi ya waliopewa mikopo ni ndogo sana ukilinganisha na mahitaji. Kwa hiyo rai yetu ni ile ile kwamba dirisha la pili lifunguliwe. Rai yetu ni ile ile, taarifa ziwafikie vijana. Rai yetu ni ile ile, uratibu uwe mzuri wa utolewaji wa hii mikopo. Rai yetu ni ile ile, fedha zilizopelekwa wizara za sekta zirudishwe Wizara ya Maendeleo ya Vijana kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana ili vijana wanufaike.